Hamasa kwa wanafunzi ya unywaji maziwa shuleni ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya unywaji maziwa duniani. Hawa hapa ni wanafunzi wa shule ya msingi Mwasanga iliyopo jijini Mbeya. Ni katika uzinduzi wa siku ya unywaji maziwa duniani. Huyu hapa ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwasanga.
Kwanza nimefurahi kuona kwamba wiki ya uzinduzi wa maziwa inafanyika katika shule yangu, kwa sababu naamini kwa kitendo hiki cha uzinduzi wa siku ya unywaji wa maziwa duniani kwanza itaamsha hari ya wanafunzi kuongeza mahudhurio darasani, lakini pia tunaamini kabisa kwamba kama tunavyofahamu unywaji wa maziwa unasaidia kujenga akili za watoto, lakini pia unasaidia kujenga afya za watoto. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa hali hii itajenga hamasa ya wanajamii, itajenga hamasa ya wanafunzi katika kunywa maziwa, na kwa kufanya hivyo itapelekea au itasababisha wanafunzi wetu wawe na uwezo mzuri wa kujifunza, lakini pia kuboresha mahudhurio yao darasani. Rai yangu ni kwamba sasa nimefika wakati kwa serikali kuanzisha au kuweka utaratibu endelevu ambao utakaowezesha au utakaosaidia wanafunzi wetu waweze kupata maziwa kila wakati, na isiwe tu zoezi la zimamoto kwamba ndani ya wiki moja au ndani ya mwezi mmoja watoto wanapata maziwa. Kwa hiyo nitoe rai kwa serikali na asasi nyingine zisizo za kiserikali kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata maziwa mara kwa mara wanapokuwa katika mazingira ya kujifunza, hususan mashuleni.
Usindikaji maziwa ya Asas Dairies ya mkoani Iringa imechukua dhima ya kugharimia zoezi zima la unywaji maziwa ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wiki ya unywaji maziwa duniani.
Kwa jina naitwa Ahmed Omar Kasu, ni ofisa masoko wa kampuni ya Asas. Leo hii tuko Mbeya katika kuadhimisha wiki ya maziwa duniani na kitaifa inafanyikia Arusha. Kwa upande wetu tumejidhatiti katika kugawa maziwa mashuleni katika manispaa na jiji la Mbeya ili kuweza kuboresha afya za watoto wetu hasa hasa katika shule za msingi. Tumedhamiri kutoa maziwa paketi 30,175 kwa kila mwalimu na wanafunzi kwa ujumla. Nia na madhumuni ni kuweza kuadhimisha na kutoa hamasa kwa taasisi, wazazi, serikali kuweza kuliangalia tena kwa jicho jingine suala zima la unywaji wa maziwa mashuleni kwa ajili ya kuboresha afya za watoto. Kama tunavyojua, maziwa ni lishe na ni chakula kamili. Maziwa yanajenga mwili, maziwa yanajenga akili, maziwa yana afya tosha. Kwa upande wa Mbeya tumeamua kulifanyia hili kutokana na ukanda wetu wa karibu na pia kujaribu kuangalia swala zima la utapiamlo. Ukiangalia asilimia kubwa ya upande wa taifa letu nakuta kwamba asilimia 34 ndo tunalo katika swala zima la utapiamlo, na kwa upande wa Mbeya ni asilimia 37.5. Hili inaonyesha dhahiri kwamba katika mashule yetu hamna lishe bora, na ili kuweza kupatisha lishe bora tuangalie hata chakula ambacho kinaweza kikakuwa na virutubisho vingi kwa ajili ya kuwezesha afya za watoto wetu. Na katika hilo tuliona kwamba Asas tuna bidhaa ambayo inaweza ikaboresha kwa sababu ina vitamin, ina protein, ina calcium, ina phosphorus, ina aina nyingi ya minerals ambayo inaweza kumsaidia mtoto kujenga kiakili na kuweza kumpa hamasa ya kuja shuleni.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, Ona Geoffrey, anaelezea azima ya uzinduzi wa kampeni hiyo ya wiki ya unywaji maziwa duniani.
Naitwa Ona Geoffrey, ni kaimu mkurugenzi wa jiji la Mbeya. Tupo kwenye kampeni maalum kwa ajili ya siku ya maziwa, na hii ni wiki maalum kwa ajili ya kuweza kuhamasisha watu waweze kunywa maziwa. Lakini kampeni hii tumeweza kuizindua hapa leo kupitia hii shule ya msingi, kupitia hawa wanafunzi, ili kuonyesha umuhimu wa kunywa maziwa hasa kwa upande wa watoto. Hii ni kampeni kubwa kitaifa na kila mwaka huwa inafanyika kipindi kama hichi. Lakini kwa umuhimu wake kuliko vyote ni kwamba tunatamani kwamba Watanzania wote waweze kuwa na maziwa ya kutosha, kwa kuwa kiwango cha maziwa kwa kipindi hichi kwa Tanzania ni kidogo. Kwa hiyo hata kiwango cha unywaji wa maziwa pia ni kidogo. Kwa hiyo ni wakati sasa kwa upande wa jamii kuweza kuona kuna haja ya wananchi kuweza kunywa maziwa, lakini zaidi ni kwa kundi dogo La watoto ambao wanakuwa, ambao wanahitaji waweze kuwa na afya njema.
Kuchangia kiasi kikubwa sana. Kwa sababu udumavu ni kimo kifupi ukilinganisha na umri. Na mtoto anapozaliwa, sehemu ya kwanza chakula chake huwa ni maziwa ya mama. Mtoto asiponyonyeshwa vizuri, ukuaji wake huwa unaathirika. Tunapozungumzia ukuaji wake pamoja na uongezekaji wa kimo. Lakini mtoto akishafikisha miezi 6 anapewa chakula kingine, chakula mchanganyiko kutoka kwenye makundi matano. Na moja ya sehemu ya makundi matano ya chakula ni maziwa. Ukikosa maziwa maana unakosa sehemu ya mlo, na kama umekosa kundi lingine, chakula kingine kinachotoka kwenye kundi hilo, maana yake uwezekano wa kupata mlo kamili na virutubisho vyote unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo inapelekea mtu kushindwa kukua na kufikia kimo ambacho alikusudiwa kufikia.
Wanafunzi nao hawakuacha kuonesha furaha yao ya unywaji maziwa shuleni.
Maziwa haya ni matamu kwa kweli, yanatuongezea afya na ufaulu pia na akili.
Naitwa Farida Amasha Samsoni, nasoma shule ya msingi Mwasanga, nasoma darasa la 7. Maziwa haya ni matamu, yanatuongezea akili ili tuweze kufaulu na pia yanatuongezea afya njema.
Kwa jina naitwa Elisha Elia Mwangosi, nimetokea shule ya msingi Mwasanga. Kwa kampeni mlioanzisha ni bora na tunahamasisha wazazi watupe hela ili tuendelee kunywa maziwa, na maziwa haya ni mazuri kwa afya zetu.
Rashid Kwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Nempale Fashion ni wauzaji wa nguo za watoto, wakubwa, pochi, mikoba na viatu kwa bei ya jumla na rejareja. Maduka yapo Dar, Mtwara. Dar wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Tandamti, ghorofa ya Kongo Tower, floor ya pili. Kwa Mtwara wanapatikana Mtwara mjini. Piga simu namba 0754 41 41 28 kwa wateja wa Dar es Salaam, na wateja wa Mtwara piga simu namba 0766 84 99 33.